Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Wakulima wa zao la ufuta mkoani Songwe wameipongeza serikali kwa mpango wa uanzishaji wa mfumo wa kuuza zao hilo kwa njia ya stakabadhi ghalani, kwani imekuwa fursa kwao. Wakulima hao wameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa mnada wa kwanza wa kuuza zao hilo la ufuta kwa mfumo wa stakabadhi ghalani katika wilaya ya Songwe, ambapo wamefanyika katika kata ya Kanga wilayani humo. Wameeleza kuwa stakabadhi ghalani kwao ni fursa ambayo waliisubiri kwa muda mrefu, na hii italeta ushindani wa kibiashara na kukuza kipato chao na serikali kwa ujumla.
Na mnamo tarehe 12 mwezi wa 4 2023 kikao cha wadau wa kilimo kiliazimia kutumia njia ya mnada kwa uuzaji wa zao la ufuta kwa msimu wa kilimo 2022/23. Utekelezaji wa mfumo wa uuzaji wa ufuta kwa njia ya mnada. Tangu kuzinduliwa kwa mfumo huu kuna jumla ya vyama vya ushirika 30 vya mazao mchanganyiko katika kata zote za wilaya ya Songwe ambavyo vimehamasishwa na vinaendelea kukusanya na kuuza mazao ya wanachama wao na wakulima wengine kwa kushirikiana na chama cha upili cha mkoa wa Songwe, Soreku Limited. Aidha, viongozi wa kisiasa na serikali wametoa mchango na msukumo mkubwa sana kuhakikisha uuzaji wa ufuta unafanyika kwa ushindani kwa njia ya minada, na lengo kuu likiwa ni kuongeza pato kwa mkulima, kupata takwimu sahihi za uzalishaji, kuongeza ubora wa mazao, kukusanya ushuru wa halmashauri kwa ufanisi na kuweka mazingira wezeshi ya wakulima kuunganishwa na taasisi za fedha ili kupatiwa mikopo ya kilimo yenye riba nafuu na upatikanaji wa pembejeo za kilimo. Mafanikio yaliyofikiwa mpaka sasa: hadi sasa kiasi cha tani 45 za ufuta zimekusanywa kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala. Kilo hizo zimekusanywa kwa muda wa siku mbili kuanzia tarehe 3 na tarehe 4 jana, na tayari kwa mnada wa kwanza unaofanyika leo hii, na makusanyo yanaendelea. Na kwa taarifa, wakati tukiwa tunaendelea, kiasi cha tani 57 zipo kwenye taratibu za usafirishwaji kuletwa kwenye ghala kuu. Fanikio la pili ni ongezeko la vyama vya ushirika na wanachama katika vyama hivyo. Tangu kuanzishwa kwa mfumo wa stakabadhi za ghala, AMCOS zimeongezeka kutoka 26 hadi 40 kwa sasa. Maghala ya Kanga, Chang'ombe na Magamba tayari yana leseni kutoka bodi ya stakabadhi za ghala. Kazi iliyobaki ni wakulima kutumia AMCOS zao ili kukusanya na kuuza ufuta wao kwa wakati. Nitumie nafasi hii kuipongeza bodi ya stakabadhi za ghala kuweza kukamilisha zoezi hili, kwani mara kadhaa tuliwapigia simu kuwataarifu kwamba wakulima wanacheleweshea. Nimpongeze bodi ya stakabadhi za ghala kwa utekelezaji. La pili, changamoto ilikuwa upungufu wa mizani kwa baadhi ya AMCOS. Hali hii ilipelekea AMCOS kushindwa kuanza kukusanya ufuta kutoka kwa wakulima kwa wakati, lakini jambo hili limeshapatiwa ufumbuzi. Mpaka sasa mizani 21 za kidijitali zimenunuliwa na kupelekwa kwa AMCOS zote ambazo zilikuwa hazina mizani. Hivyo zoezi la ukusanyaji wa ufuta linaendelea kwa AMCOS zote ambazo zinajihusisha na zao la ufuta.
Mfumo huu ndio njia sahihi ya kwenda kumkomboa mkulima, kwa sababu ushindani wa bei unakuwepo na wakulima wanakuwa na nguvu pamoja ya kudai masoko. Lakini kwa kifupi kabisa, kuna maagizo mahususi ya serikali katika mfumo huu. Cha kwanza, yale ambayo wenzetu wa halmashauri wamekubaliana, basi tuyatekeleze, tuyazingatie, kwa sababu lengo ni moja, kuongeza mapato, ubora wa mazao yetu ili tufikie soko. Kama mazao yanakuwa si bora, basi soko litakuwa haliko sahihi kabisa. Kwa hiyo nirudie tena kusema yale ambayo halmashauri zimekubaliana, niwapongeze Momba pia mfanya kikao juzi na wenyewe kama kile ambacho tulifanya Songwe tarehe 12 mwezi wa 4 cha makubaliano kwamba tunaenda kuuzaje mazao yetu. Na kwa kuanza tu sasa maagizo haya ya serikali ni kwamba tunaanza na zao moja la ufuta. Tumeanza mwaka juzi, mwaka jana kidogo, na sasa tunaendelea. Lakini na mazao mengine yote nayo pia yataingia katika mfumo wa stakabadhi ya ghala. Ndugu zangu, sababu ni moja tu. Wakulima wetu ni wadogo wadogo. Anapokuja mnunuzi anataka kupata tani 40 za pamoja za ufuta, hakuna mkulima namna ambaye tunaye sasa hivi anaweza katoa namna hiyo, isipokuwa tu kwa njia ya kuungana pamoja, collective marketing, yani hapa kama tulivyo leo hii. Kwa hiyo ni lazima na hatuna namna, Ndio masoko yalivyo. Kwa hiyo wanunuzi walioko hapa niwape tu siri moja. Muwe kifua mbele, mjiamini, serikali iko na nyinyi pamoja, na ndio maana leo hapa mtanunua ufuta, ukitokea hapa hamtapata muda kuzunguka tena mitaani huko, kwa sababu unapoteza muda mwingi. Lakini hiyo pia haitoshi. Wale wakulima ambao wananunuzwa mtaani kule, wenyewe mnafahamu kuna ambao wananunua mtaani wanakuja kuuza hapa tena, si kwa sababu kuna bei kubwa. Sasa kwa nini mkulima asije kuuza mwenyewe moja kwa moja? Kaongea mwenyekiti hapa. Kwa mimi niombe sana tutekeleze haya.
Songwe oye! Nani kama Stakabadhi Ghala? Nani kama Stakabadhi Ghala? Tuliwaambia mtaona wenyewe, si ndio hivyo jamani? Si mmeanza kuona? Hamjaona? Songwe oye! Mimi ombi langu liko pale pale. Sisi kama halmashauri ya Songwe tunaendelea, maana tulikuwa tumepanga tarehe 3 mwezi wa 5 kuanza tena uhamasishaji wa elimu kwa wananchi wetu. Unajua ni kazi, elimu haina mwisho, si ndio hivyo ndugu zangu? Tulijipanga hivyo, lakini tukapisha huu mnada wa kwanza upite. Kwa kuwa umeshapita mnada wa kwanza, tutaendelea na ratiba zetu kulingana na watakavyoelekezwa wakubwa zangu wa halmashauri, mwenyekiti pamoja na mkurugenzi. Tutapita kwetu huko kutoa elimu. Tunaendelea kuwapa elimu wananchi wetu, bado shida. Lakini leo mmeshuhudia ombi langu lile lile moja kwamba tunakisha kampuni ambayo imeshinda sasa ikatekeleza ile ambayo imetenda yenyewe. Si ndio hivyo jamani? 3,200 ngapi jamani? Yaani ni sawa, alikuwa anapiga wataalamu hapo sawa na debe shilingi ngapi jamani? Huko mitaani wametangaza shilingi 25,000, si ndio hivyo? Leo debe 40 ngapi? Songwe oye! Twendeni mkaitangaza hii bei sawa sawa ndugu zangu.
Jina langu naitwa Emmanuel Mwaliosi, kijiji cha Kanga naishi. Ni mkulima. Kwa sisi kama wakulima, kwa sababu kwetu jambo hili tumeona kama ni kigeni kwa bei iliyofumuka kwa sasa. Sisi tumefurahia angalau kidogo umetukomboa kwa sisi wakulima wa hali ya chini. Na hata hatujawahi kutokewa na bei hii. Tunaishaga 2250, 2500, 2600 mwisho. Utofauti mkubwa sana. Hii bei iko juu. Hii kwa 3200, 3200, 3260 ni bei nzuri, imepita bei zote za miaka yote. Hatujaifika hapo. Tulishaga 3050. Mimi nawahamasisha sana wakulima wa jimbo la Songwe wasogee kuuza kwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Wahusiane na vile vyama ambavyo viko kwenye vijiji vyao. Wapeleke ufuta, waache na bei za kunyonya zile. Kule nyumbani Kanga wananunua 25 debe. Sasa 25 debe kwa leo hii debe ni unaweza kuuza kwa 45. Hawajui kama kuna tofauti mkubwa.
Twa Fadhili Selemani kutoka Kanga. Tunashukuru kwa kupigwa mnada na hiyo bei kidogo imetulizisha. Itatokana na wakulima kuto kudhulumiwa au kuuniwa kupitia hizi bei, maanake ukiuza choma choma na kuwa wanauza bei ndogo. Kwa hiyo hii bei kidogo tumeipokea. Sema tunaomba serikali iendelee kutuongeza bei hapo mbele ya safari, ila kwa sasa tunasema bei ya kwanza kupitia stakabadhi ghalani, bei ya kwanza ni mzuri kidogo.
Labda mfumo huu sasa, nyinyi kama wakulima unawanufaisha ama uwanufaishi?
Huu mfumo kwa kweli tulivyoangalia utatunufaisha kwa sababu mkulima hawezi kuuniwa, anauza mazao yake kwenye soko kubwa na bei nzuri.
Bei inapangwa na yule anayenunua, anaweza kapanga safari nanunua 20,000. Kwa hiyo mnauza tu kwa sababu hamna namna. Baada ya kuleta huu mfumo wa stakabadhi ghala, kweli kwa ujumla wake umeleta manufaa na tija, kwa sababu bei iliyokuwa inanunuliwa tunayokuwa tunauziwa tunauza mwanzoni na sasa ni tofauti. Wewe angalia kwa sasa hivi mitaani wananunua 25,000. Leo hii stakabadhi ghala wananunua 45. Kwa hiyo ni neema mojawapo ambayo ipo kwenye utaratibu wa stakabadhi ghala. Kwa hiyo ni faida mojawapo. Serikali mimi ninachoiambia ni kutia msukumo hasa kwa makampuni yatekeleze ule utaratibu walionao.
Kwa mfano tulivyokubaliana, kwa mfano kama leo hii, leo tunaanza kuhesabu masaa 48 na kweli siende kinyume na masaa 48. Ndani ya masaa 48 tayari fedha ya wakulima ile iwe imeshaingia kwenye akaunti zao. Kwa hiyo ndio wito wangu kwa serikali kuwa karibu na wanunuzi, kuwahimiza watekeleze lile ambalo tunalokubaliana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, like na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.